Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika scones hizi kwa kutumia maji ya moto. Ni rahisi sana na zinaiva vizuri sana. Kwa kuanza, utakuwa na maziwa mils 100, weka katika frampeni yako pamoja na kijiko kimoja cha chakula cha unga wa ngano na kuanza kuchanganya vizuri, na moto uwe mdogo mdogo. Changanya kiasi kama hivyo na moto wako uwe mdogo mdogo, hakikisha ili isiweze kuungua. Baada ya hapo itakuwa tayari kama hivyo. Toa na weka pembeni yachipoe. Baada ya hapo utakuwa na mahitaji yako sasa mengine ambayo ni unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, hamira kijiko kimoja cha chakula, maji ya vuguvugu kiasi cha kikombe nusu, lakini sitatumia yote, sukari kijiko kimoja na nusu cha chai nimechanganya kwenye hamira, yai moja pamoja na chumvi nusu kijiko cha chai. Changanya vizuri yai pamoja na chumvi. Baada ya hapo chukua unga wa ngano mkavu, utaweka unga wa ngano ule ambao umeupika pamoja na maziwa na yai moja, alafu utachanganya vizuri. Changanya vizuri mpaka utakapokuwa kama hivyo. Ukiushika hivyo, yani unatengeneza kama donge. Baada ya hapo utaweka sasa mchanganyiko wako wa hamira pamoja na sukari ambayo tayari ishayeyuka vizuri. Utakanda vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe mlaini vizuri, ama donge lako liwe laini vizuri. Na maji sijatumia yote, nusu kikombe, nimebakiza kiasi kama vijiko viwili vya chakula. Na nitanyunyiza unga kwenye kibao changu cha kufanya kazi na kuanza kukanda vizuri. Baada ya hapo nitaweka kwenye kibakuli cha kuumulia, nimepakaza mafuta na nitaumua kwa muda wa dakika 30, inategemea na sehemu uliopo. Baada ya dakika 30 unga wangu utakuwa kama hivyo, ama donge langu litakuwa kama hivyo. Pakaza unga kwenye kibao chako cha kufanyia kazi ama kibaraza chako. Baada ya hapo utachukua sasa donge lako lililoumuka vizuri na kuweka kwenye ule unga. Pakaza unga mwingine kwa juu. Hakikisha hutotoa hiyo hewa iliyokuwa ndani ya donge lako, yaani usiuchanganye, wewe toa tu na kuanza kusukuma kama hivyo, na upakaze unga wa kutosha kiasi kwa chini ili isiweze kushika. Baada ya hapo ukishasukuma vizuri kama hivyo, yani sio jembamba sana wala nene sana, utaanza sasa kukata madonge manne. Na kila donge moja litatoa balls tatu, kila donge moja kama hivyo unavyoona. Umeona? Kila donge moja litatoa viballs ama viskonzi vitatu, naweza nikasema hivyo. Na tutaanza sasa kutengeneza vishepu hivyo vidogo vidogo vya scones. Ni rahisi sana, kila mtu anaweza kufanya hii. Mahitaji yako nyumbani, unaweza ukapikia watoto wakafurahi, wageni, vyovyote vile utakapopenda, ama breakfast ya asubuhi. Baada ya hapo utatoa, yani nimetoa vi scones 12 na nitaanza sasa kupanga kwenye sufuria yangu ambayo nimepakaza mafuta vizuri. Panga vizuri kama hivyo, na nitaumua kwa muda dakika 30 tena, nategemea na sehemu uliopo unarudia. Baada ya dakika 30 nitafunikia na plastic wrap. Kama huna unaweza kufunikia na mfuko wowote wa mkate ama wa mandazi. Utakachokiona ni rahisi kwako kupatikana haraka. Okay, funika vizuri ili mvuke wakati unapika usiweze kuingia ndani ya sufuria yetu. Kwa hiyo utabana vizuri kama hivyo, ama kama una foil unaweza ukapikia. Baada ya hapo utachemsha maji kiasi tu yafike robo ya sufuria yako. Chemsha vizuri. Yakishachemka vizuri utaweka sufuria yako ndani ya sufuria kubwa ambayo yana maji kiasi kama hivyo. Umeona yanachemka, na utafunika na mfuniko ambao unabana vizuri kwenye sufuria kubwa.
Na utapika kwa muda dakika 30. Hili pishi ni 30 30, yani utaamua dakika 30, utapika dakika 30. Ni rahisi sana. Baada ya kupika dakika 30, ukiona maji yameisha, unaweza kuongezea tu kiasi kwa chini na scones zako zitakuwa tayari. Muda dakika 30, moto usiwe mdogo mdogo, uwe wa kiasi tu. Na scones zetu ziko tayari, hazijapiga rangi lakini zimeiva vizuri sana kama hivyo unavyoona. Ni tamu sana na ni rahisi sana kutengeneza hizi scones. Kama umependa video hii, usiache kulike, kucomment na share kwa marafiki na pia waweze kufaidika. Ni follow katika social media zangu, Instagram, TikTok, YouTube, Facebook natumia George's Kitchen. Nawatakia siku njema. Bye bye.